Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mhandisi Godfrey Kasekenya ameonyeshwa kutoridhishwa na kasi ya ujenzi wa barabara ya Pangani hadi Tanga inayojengwa na mkandarasi kutoka kampuni ya China Chico ambayo kwa sasa ipo kwa asilimia 20 muda ambao ilitakiwa imekamilika, huku akibainisha kuwa zipo barabara nyingine nchini ambazo zimejengwa na mkandarasi huyo anayejenga barabara hiyo ambazo zimefeli na kuwataka wanaomsimamia kuwa makini naye.
Alafu mhandisi mshauri Doche
Dochi ndio Dochi.
na TANROADS. Nimesikiliza taarifa ya TANROADS, lakini pia nimesikiliza taarifa ya mhandisi mshauri kuhusu ujenzi wa hii barabara. Umuhimu wa barabara hii umeueleza vizuri, barabara ya Afrika Mashariki, lakini barabara ambayo wananchi wanahitaji sana, barabara ambayo serikali inahitaji sana, of course kwa ajili kwanza kufungua ukanda huu wa pwani, lakini pia kuwafanya hawa wananchi wa pwani waweze kusafiri, lakini pia ni barabara ya kitalii ambayo inapita maeneo haya kuanzia Kenya, Tanga, Pangani, Mkalamo kwa Msisi mpaka
Kange.
Kange mpaka Makurunge. Sasa hii loti ya Tanga Pangani ambayo ndo tupo yenye urefu wa kilomita 50 basically iko nyuma, maana itakiwa iwe inakabidhiwa, lakini kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba iko 20% na kwa jinsi tulivyoikagua inaonyesha changamoto zilizokuwepo is almost zote zimeondolewa hizo changamoto.
Ni kweli.
Sasa kama changamoto hizo zimeondolewa na serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ni kweli kwamba miradi mingi sasa fedha inatoka kwa wakati, na tunaamini mwendo huo utaendelea hata kwa barabara hii. Lakini maelezo yangu ni kama yafuatayo kwa ufupi sana. Hizi barabara zinazojengwa kwa gharama kubwa sana, nadhani barabara itajengwa ni asphalt concrete, super pave,
Asphalt concrete. Super pavement.
barabara ambazo ni za kiwango cha juu kabisa. Sasa mhandisi mshauri, mimi nimetembelea barabara nyingi sana, lakini kuna barabara ambazo zimefeli mapema sana, zimefeli mapema sana. Haijalishi kama mkandarasi atarudia kwa gharama zake, lakini hata kama atarudia kwa gharama zake, lakini kama taifa ama kama watumiaji anakuwa ameturudisha nyuma kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu muda tuliotaka kuutumia hatuwezi kuutumia tena hiyo barabara. Kwa hiyo anakuwa ameturudisha nyuma sana. Hilo la kwanza. Na la pili, kwa mhandisi mshauri, wewe nadhani upo kuhakikisha kwamba mkandarasi anafanya kazi kama kazi ilivyoainishwa kwenye mkataba, kufuata michoro yote ama design kama ilivyo. Sasa ziko barabara ambazo tumezikagua ama ziko barabara ambazo zimejengwa hazijakabidhiwa, zimefeli, ili alikubaliki. Na bahati mbaya sana nataka kusema tu bahati mbaya sana hizo barabara zingine zimejengwa na huyu mkandarasi Chiko. Sasa mimi nadhani watu wanaomsimamia pia wanatakiwa wawe makini sana, kwa sababu tumeona, mimi nimekagua moja ya barabara ambayo imetengenezwa na mkandarasi huyu, lakini inafumuliwa almost, yani zaidi ya nusu ya barabara inafumuliwa kuanzia chini, lakini mkandarasi alifanya hiyo kazi chini ya wahandisi washauri wakiwepo Lakini hata watu wa TANROADS walikuwa wanaona. Hasa it's very unfair kwa kampuni kubwa kama hii kufumua pengine barabara zaidi ya kilomita 7 kuanzia mwanzo, lakini washauri walikuwepo, is unacceptable. Sasa hili naomba lisije likatokea kwenye hili, na kila hatua tujiridhishe TANROADS kwamba kila hatua tunayokwenda hawa watu wamefanya hivyo, kwa sababu naongea kwa sababu hawa wamefanya moja ya barabara Mwigumbi Maswa, sio siri. Hiyo barabara inafumuliwa almost sehemu kubwa ya hiyo barabara kwa hawa hawa Chiko.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, ujenzi wa barabara ya Tanga hadi Pangani ina urefu wa kilomita 50 yenye thamani ya shilingi bilioni 66.8 na kujengwa na mkandarasi kutoka kampuni ya China Henan International Company Limited. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira na YouTube ya TimesMajira TV. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Idi Lugendo.